Nitoe wito kwa viongozi wa jimbo la Mvumi, wilaya ya Chamwino na kwa wanachadema wa mkoa wa Dodoma. 2023 ni mwaka wetu wa uchaguzi ndani ya chama. Tuhakikishe kila ngazi inashiriki kikamilifu kwenye uchaguzi. Kila mwanachama anayedhani anaweza kukitumikia Chadema kwenye nafasi, kwenye ngazi fulani, kuanzia misingi, matawi, kata na jimbo, ajitokeze mahala ambako kumetangazwa uchaguzi. Hii itatusaidia kutafuta wagombea wa serikali za mitaa, itatusaidia kutafuta wagombea wa uchaguzi mkuu, lakini itatuimarishia chama na kutuhakikishia ushindi kwenye uchaguzi zilizo mbele yetu. Lakini pia wito wangu mwingine ni sisi viongozi wa chama, kwa sababu vijiji vyetu vina viti maalum, hatujawachagua, vitongoji hatujawachagua, madiwani walipola uchaguzi. Viongozi wa Chadema kwenye ngazi zote tupokee kero za wananchi wetu, tuzitatue, tushirikiane nao kwa namna yoyote. Na ndio maana nimetoa wito kwa mahala ambako kuna migogoro yoyote, tupewe taarifa. Tuko tayari kwenda kufanya mikutano, tuko tayari kwenda kufanya kutoa elimu kwa wale ambao wanafanya hiyo migogoro, kwa maana ya kuwapa elimu wana CCM na serikali yao, lakini pia kutoa elimu kwa wananchi wetu ni njia zipi ambazo ni sahihi wanaweza kuzipita wakati wa changamoto ambazo tunazipitia. Baada ya kusema hayo, niwaombe sana tuendelee kukijenga chama. Hili ndiyo tumaini pekee la Watanzania lililosalia. CCM wameshinda kutatua shida za Watanzania kwa miaka 60. Sisi Watanzania wanaweza kutuamini na kutupa hii nchi baada ya kushuhudia CCM wana dhamira ovu. Kwanza wameanza kuuza bandari na wanauza maeneo mbalimbali ambayo ni maliasili zetu, maeneo yetu ya hakiba, misitu yetu na hifadhi zetu. Kwa hiyo kama wanaweza kutuamini, tuoneshe na sisi utayari wa kuwatumikia Watanzania. Asanteni sana, Mungu awabariki.